Leo nitakwenda kuanza kipengele kingine kabisa baada ya kuzimaliza sifa saba za imani. Tutakwenda kuanza kipengele kingine, na leo nitakwenda kuanza kufundisha meza ya Bwana au ushirika mtakatifu. Nilizungumza zile sifa saba za imani kutaka kukuonyesha kwamba hata Mungu ana matakwa yake, na moja ya matakwa ya Mungu ni meza ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Tukasema katika zile sifa ya kwanza lazima imani iwe na matakwa, na tukaona Mungu anasema kwamba sasa Mungu anataka nini kwako. Tukaona matakwa ya Mungu tukayaorodhesha. Lakini neno la mwisho tukasema kwamba sifa ya mwisho tukasema ili imani iwe na imani ni lazima iwe na vitu vitakatifu. Sifa ya saba tukasema lazima iwe na mambo matakatifu. Na tukasema kitu cha kwanza lazima iwe na kitabu kitakatifu ambacho ni Biblia. Tukasema kitu kingine ni lazima iwe na watu watakatifu. Tukasema ni Yesu Kristo. Tukasema lazima iwe na ibada takatifu ambayo tukaiona moja ya ibada takatifu ni meza ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Hilo linatupa kuiona imani yetu. Leo nataka nianze hapa. Tulisoma Kutoka 23 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Namba tuanzie hapo. Kutoka 23 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Au tunaweza tukasoma tu wa kwanza peke yake. Naomba soma.
Usifundishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na mbovu, kuwa shahidi wa udhalimu.
Oh, nimewakosesha mimi eh? Oh, Mambo ya Walawi 23. Si nafikiri nimewakosesha. Ni Mambo ya Walawi 23. Mimi nimesoma Kutoka. Pole. Niwie radhi. Mambo ya Walawi 23 mstari wa kwanza.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuambia sikukuu za Bwana ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu. Hizi ni sikukuu zangu. Mtafanya
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuambia, sikukuu za Bwana ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu ni hizi sikukuu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika hivi: Mungu aliwaamuru watu wawe na vitu vya lazima kuvikumbuka, kuvifanyia kumbukumbu. Mungu aliwaamuru watu wake lazima wawe na vitu vya lazima kuvikumbuka na kuvifanyia kumbukumbu. Ni sherehe hizi au sikukuu hizi zilikuwa na maana kubwa ya kiibada. Zilikuwa na maana kubwa ya kiibada na kiuchaji, zikilenga kuwahudhurisha watu mbele za Mungu na kumhudhurisha Mungu katikati ya watu.
Hazikulenga kujifurahisha, hazikulenga kujipongeza, hazikulenga burudani, zililenga kusababisha Mungu aje katikati ya watu na watu wajihudhurishe mbele za Mungu. Kwa hiyo tukaona jambo la kwanza zililenga kujihudhurisha. Andika moja, kujihudhurisha mbele za Mungu. Moja, kujihudhurisha mbele za Mungu. Mbili, Mungu aje kati yao. Mungu aje kati yao. Tatu, Mungu aseme nao, azungumze juu yao. Wanapofanya zile sherehe hazikuishia tu kawaida hivi hivi. Sijajua kama nitapata muda nitaeleza kwa ufupi kila aina ya sikukuu, si kama nitaweza. Wanaposherehekea zile, Mungu alijitokeza akazungumza nao. Namba 4, zilikuwa na malengo makubwa ya kuwakumbusha wao ambao kuna mambo Mungu alitenda wakaona na yakawatokea. Kwa hiyo wanaposherehekea wakumbuke. Lakini wanapokumbuka walikuwa wanakiambia kizazi kingine ambacho kilikuwa hakipo wakati Mungu akitenda. Labda nisome kidogo haya maandiko ili twende vizuri. Kutoka 23:14 hadi 15. 23:14 hadi 15.
Kutoka 23:14 hadi 15 nao nasema, mara tatu kila mwaka utaniwekea sikukuu.
Mara tatu kila mwaka utazifanya hizi sikukuu.
Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
Utaweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
Utakula mikate isiyochachwa muda wa siku saba.
Siku saba mnakula mikate isiyochachwa, isiyowekwa amila,
Kama nilivyokuwa,
isiyowekwa vitu vya kuumulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaposhiriki meza ya Bwana huwa hatutumii mikate iliyowekwa baking powder, hata biskuti iliyowekwa baking, ili viumulio. Ina maana yake kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Kwamba mle mikate kwa siku saba isiyowekwa chachu. Kwa nini? Eti kwa nini mikate isiyotiwa chachu? Haleluya. Hebu mshike mwenzako mkono, mshike, ujirudie uliye jirani naye. Mshike mkono. Mshike mkono, alafu mwangalie. Mwambie typology. Mwambie typology. Maana yake nini? Yesu Kristo hakuguswa na dhambi. Mkate usiotiwa chachu ni Yesu Kristo hakutenda dhambi. Wao kabla Yesu hajazaliwa wakawa wanaambiwa wawe wanakula mkate usiotiwa chachu ambao umetengenezwa bila amila yoyote. Hebu malizia hiyo mistari. Umemaliza wa 14 na 15?
Hapana. Bado.
Utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7, kama nilivyokuagiza, kwa wakati uliowekwa mwezi wa Abibu, kwa maana ndiyo mwezi uliotoka Misri.
Ehe.
Wala hapana mtu,
Unakumbuka kwamba ndio mwezi niliyokutoa Misri. Kwa wao wanakumbuka. Halo. Wanasifiwe. Wanasifiwe. Muwe mnakumbuka kwamba huu mwezi wa Abibu ndio mliotoka Misri. Kwa lengo wakumbuke kwamba walitoka utumwani kwa kula badala ya kupigana wala badala ya kukimbia. Bwana asifiwe sana. Utumwani hawakutoka kwa kupigana wala kwa kukimbia, bali wametoka kwa kula mkate usiotiwa chachu. Mkumbuke. Ehe, umemaliza?
wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu.
Na asije mtu katika ibada hii bila sadaka. Asije mtu katika ibada hiyo bila sadaka, kwa sababu mnatambua, mnaelewa thamani ya Mungu alivyowapigania kwa msaada bure. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani. Tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia shambani.
Ehe. Kutoka sura ya 12 mstari wa 14 na wa 42. Mstari wa 14 na wa 42. Ehe.
Kutoka 12 mstari wa 14 nao unasema,
Sura ya 12 mstari wa 14.
na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu,
Siku hii itakuwa ukumbusho kwenu. Wanasherehekea lengo kukumbuka. Ehe.
nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana.
Ehe.
Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele.
Itakuwa amri ya milele kila inapofika mwezi huu mkumbuke kwamba tulikula mwana-kondoo, tulikula Pasaka, tukatoka nchi ya Misri kwa ushindi. Mtakumbuka. Kwa hiyo lengo lilikuwa nne. Sababu ya nne tumeona kwamba ilikuwa ni kukumbuka. Lengo la nne, kukumbuka. Soma mstari wa 42.
Mstari wa 42, ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana,
Huu utakuwa usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana,
kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri.
kwa sababu niliwatoa katika nchi ya Misri.
Huu ndio usiku wa Bwana ambao wapasa kuangaliwa sana na wana wa Israeli wote katika vizazi vyao.
Unaweza ukaandika hivi kwenye somo lako, kwa wana wa Israeli sikukuu kubwa sana kwao ilikuwa ni hii ya kutoka Misri. Ilikuwa ni siku ya kukumbuka sana. Kwa hiyo lengo ili kuleta kung'amua kusudi la Mungu, wakumbuke Mungu ana makusudi gani. Zimetajwa pale na malimbuko na vibanda. Imetajwa sikukuu ya malimbuko na vibanda, lakini hata ushirika mtakatifu, kitu kinachoitwa meza ya Bwana, ushirika mtakatifu nacho kinafanyika kwa lengo la kukumbuka. Luka sura ya 22 19 hadi 20. Luka sura ya 22 19 hadi 20. Meza ya Bwana tunaifanya pia kulengo kukumbuka. Ehe.
Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Hebu tutende pole pole kidogo. Soma taratibu. Akatwaa mkate akaumega. Hapa ni Agano Jipya, Yesu mwenyewe sasa anafanya. Akatwaa mkate akaumega, akaubariki. Ehe, hebu soma.
Akawapa akisema, Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho kwa ajili yangu. Sasa sisi, mshike mkono jirani yako tena. Mshike mkono jirani yako tena. Mwambie sisi tunakumbuka mwili wa Kristo kutolewa msalabani. Ndiyo maana tunashiriki ushirika mtakatifu. Tunakumbuka kwamba Yesu alitoa mwili wake asurubiwe kwa ajili yetu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, maana yake ni agizo, ni takwa la wokovu. Ni takwa la wokovu wetu. Tuwe tunakumbuka kwamba Yesu alikufa msalabani, ndio maana tumehesabiwa haki. Yesu alikufa msalabani, ndio maana tumesamehewa dhambi. Yesu alikufa msalabani, ndio maana tuna nguvu dhidi ya dhambi. Yesu alikufa msalabani, ndio maana tumeshinda dhambi. Yesu alikufa msalabani, ndio maana hatupaswi kugusa dhambi. Nilikuwa naongea na mtu mmoja leo asubuhi alfajiri kwenye simu. Sasa nisitaje tu wadhifa wake, lakini ni mmoja ya watu ambao wale wanaojitoaga kuweka nadhiri kumtumikia Mungu kwenye dini zetu huko. Sasa akaniuliza swali hivi, hivi ninyi kwenu kanisani huwa mabinti wanajitoaga kuwa, wenyewe wanatumia neno walei, wanaojitoa kuwa walei, halafu baadaye wanavunja ahadi wanaolewa? Nikasema hapana, sisi wakijitoa wamejitoa moja kwa moja, mbona wanaolewa? Nikaambia kwamba sisi huwa wanakataa dhambi kwa sababu Yesu aliishinda dhambi msalabani. Akasema au kuna dawa mnawachoma ili mili isiwashe tamaa. Tunakumbuka Yesu alikufa msalabani. Haleluya. Tunakumbuka Yesu alikufa msalabani. Hicho ndicho agano letu na Mungu. Hebu malizia mstari wa 20. Umemaliza mstari wa 20?
Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Ni agano jipya katika, hebu rudia mstari wa 20. Kuna kitu nataka tukisikilize wote.
Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Andika hivi, tunafanya hivyo ili kuimarisha agano. Tunashiriki meza ya Bwana ili kuimarisha agano. Basi kaa. Agano sio sawa na mkataba. Mkataba ni mdogo, agano ni kubwa. Si mnaelewa? Si kama nitarudia tena kufundisha agano. Nilianza kufundisha huko nyuma, nikafundisha kidogo juu ya agano. Yako maagano 7 Mungu aliyoagana na wanadamu, na sheria za agano na watu wa agano. Nitakufundisha siku moja, Mungu atanijalia. Jitahidi kuwa unakuja siku, labda sijui nichukue na Jumapili leo nafundisha shule ya Jumapili ili kufundisha vitu vingi. Sijui nafikiri aiza nianze ibada za jioni kwa ajili ya masomo maalum. Ibada za jioni wanakwaya wakimaliza tu zoezi lao nizichukue, kwa sababu kuna vitu vingi. Agano, kuimarisha agano. Agano ni nini? Agano ni makubaliano ya Mungu na mtu, jinsi Mungu atakavyoshirikiana na mwanadamu na jinsi mwanadamu atakavyoshirikiana na Mungu. Mungu akitoa ahadi na mwanadamu akitoa ahadi za utii. Lakini Mungu haweki chochote Ila mwanadamu anaweka chochote kwa sababu yeye Mungu ni mwaminifu. Hicho ndicho tunaita agano. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa lengo la kuimarisha agano. Namba 5, ndio hiyo namba 5, kuimarisha agano. Namba 5, kuimarisha agano. Namba 6 ilikuwa ni kwa ajili ya utabiri wa yale. Kwanza kwenye namba 4 tunaona walikumbuka. Namba 4 walikumbuka kwamba Mungu aliwatokea kwa njia za ajabu akawatoa katika nchi ya Misri kwa kumla mwana kondoo. Kwa hiyo wakawa wanasherehekea kukumbuka. Lakini namba 5 wakawa wanafanya kwa kuimarisha agano. Na namba 6 ilikuwa ni kwa ajili ya utabiri wa yale yatakayotokea baadaye. Jambo la muhimu sana. Yaani hivi vitu saba ukivishika leo utakuwa umejifunza vizuri sana juu ya meza ya Bwana. Namba 4 tuliona walikuwa wanakumbuka. Kwa hiyo tunafanya ili kukumbuka. Namba 5 ni kuimarisha agano. Namba 6 ni kutabiri yale yanayopaswa yatutokee. Namba 6 tunafanya hivyo ili kutabiri yale yanayopaswa yatutokee. Nitasoma maandiko machache hapo. Muda wangu hautatosha. Ngoja nieleze tu kama nitasoma labda andiko moja. Kwa mfano, walisherehekea kila mwaka Pasaka kutabiri ya kwamba siku moja Yesu atazaliwa, ataangikwa msalabani. Haleluya. Wanasherehekea Pasaka kila mwaka, wanakula Pasaka ili kutabiri ya kwamba siku moja Yesu atatokea, atazaliwa, atasulubiwa, atawaokoa. Kwa hiyo ili Yesu aje azaliwe, asulubiwe, afe na kufufuka, ilibidi wawe wanasherehekea Pasaka. Ina maana kama wasingesherehekea Yesu asingezaliwa. Ilibidi wafanye maazimisho hayo ili Yesu azaliwe. B, walisherehekea Pentekoste, hiyo sikukuu ya mavuno, ili kutabiri ujio wa Roho Mtakatifu. Yohana 7:37 mpaka 41. Ilikuwa wanaisherehekea Pentekoste, sikukuu ya mavuno, kwa lengo kwamba wanapoazimisha wanatabiri ya kwamba siku moja Roho Mtakatifu atashuka juu ya watu. Haleluya. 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 Hebu nisomee hiyo Yohana 7:37 hadi 41.
Yohana 7:31, 37, nao nasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu.
Biblia ya kwangu ya Kiebrania imeandika hivi: sikukuu ya sikukuu. Imeandikaje? Sikukuu ya, maana yake kwamba sikukuu kubwa ya sikukuu kubwa kuliko zote. Hebu wasoma ya kwako inasemaje? Hebu rudia.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu.
Siku ile kubwa ya sikukuu. Kwa hiyo umeelewa sikukuu ya sikukuu ya
Sikukuu.
kuna wengine bado hawajanielewa. Nasemaje? Hebu ongea wewe, nimesemaje? Sio sikukuu ya sikukuu ya sikukuu, sio ya kuku. Yaani nyinyi mnaweza kula tu. Sikukuu ya sikukuu. Hebu sema tena. Sasa ulikuwa unashindwa hivyo kwa sababu na wazaga wa sikukuu ni kuku. Sikukuu ya sikukuu. Biblia yangu ya Kiebrania imeandika hivyo. Lakini ni neno lile lile kwa Kiswahili, hebu lisome tena.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu. Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema,
Akasimama akapaza sauti yake akisema,
mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Mtu akiona kiu aje kwangu anywe. Ehe.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Mito ya maji yaliyo hai itaanza kutokea ndani yake. Ehe.
Na neno hilo alilosema katika habari ya Roho,
Neno hilo alilisema katika habari ya Roho Mtakatifu. Ehe.
ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
Ambaye wale waaminio wanaoendelea kusherehekea Pentekoste kwa matarajio ya Roho Mtakatifu watampokea, kwa sababu wanasherehekea kutabiri ujio wa Roho Mtakatifu. Unaona sasa? Kwa hiyo lengo lingine la kufanya hizi sikukuu au haya maadhimisho, walitabiri ujio wa kile kitakachokuja kilichoahidiwa. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hivyo Waisraeli wanasherehekea kwa lengo la kuja kwa Roho Mtakatifu. Mwisho, acha tu ishia hapo. Sikukuu ya vibanda iliadhimishwa nayo kila mwaka. Wana wa Israeli walimaanisha kwamba walikaa kwenye mabanda njiani, jangwani, walipojenga mabanda ya muda wakapumzika. B, walimaanisha kwamba watakwenda nchi ya Kanani, watakuwa na makao yao. C, walimaanisha kwamba iko siku Mungu atakaa na wanadamu katika makao ya milele. Ndiyo maana ya sikukuu ya vibanda. Kwa hiyo kulikuwa kuna kutabiri mambo yajayo. Sijui kama nitoe andiko tena lingine ile, lakini linatosha hilo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Saba, ilikuwa ni kupokea nguvu ya ukombozi, uhifadhi, utunzaji wa kimungu na kuhudumiwa na Mungu. Wanapofanya hii walikuwa wanakumbuka, lakini wanapokea utendaji wa Mungu wa uhifadhi, wa ukombozi, wa kuhudumiwa, wa kupokea matendo ya Mungu kwa kufanya hizi. Hii sijui niisomee andiko kidogo. Bwana asifiwe sana. Hebu tuiangalie kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Kutoka Kumbukumbu la Torati. Hii naona niisome nikusaidie kitu hapo. Kwa hiyo wanaposherehekea, wanapofanya hili tukio, wanapokea A, ukombozi, nguvu ya ukombozi. B, utunzaji au uhifadhi wa kimungu. C, utendewaji, upokeaji wa matendo ya Mungu. Ngoja nisome hapa. Sura ya 8, nianze mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema hivi: amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Nawe utakumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, akujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa. Hey, haleluya! Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa maana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Mungu. Maana yake wanaposhiriki hii kumbukumbu, utakumbuka, anamwambia utakumbuka, utakuwa unafanya kumbukizi hizi ili uone kwamba ulipokula kule mara ya kwanza ile Pasaka, alikupeleka jangwani Ili mle jangwani aweze kukujaribu. Tunakula Pasaka kwa sababu, tunakula meza ya Bwana kwa sababu ili hata tukijaribiwa Mungu aone ndani yetu kuna kumcha Bwana katikati ya kujaribiwa. Hata yani mtu anayemla Yesu, anayeula mwili wa Yesu, hata angejaribiwa. Kwa hiyo kumbe anasema hata kule alipokulisha Pasaka akakupeleka jangwani, akuone moyoni, kwa sababu baada ya kumla yule mwanakondoo wa Pasaka, moyoni mwako hukuweza kusikia hasira, manunguniko wala lawama kuhusu Mungu anavyokutendea. Hata kama ungeumwa, ulisema Bwana ametenda kama alivyopenda. Yaani unampa Mungu utukufu. Lakini kuna jambo hapa bado linasema hapa, ili upate kujua kwamba mwanadamu haishi kwa mkate tu. Nikupe tafsiri nzuri ya kwako ya kukusaidia. Andika hivi: tunakula meza ya Bwana ili tusiishi kwa nguvu zetu tu. Unapokula meza ya Bwana ili usiishi kwa uwezo wako tu, usiishi kwa afya yako tu, usiishi kwa ulinzi wako tu, usiishi kwa vyakula tu, usiishi kwa madawa tu ya hospitali, bali na kwa nguvu ya Mungu iponyayo. Hata kama dawa zitafeli, iongezeke utendaji mwingine wa kiungu ndani yako. Kwa kumla Yesu tunaunganishwa na utendaji mwingine ambao kibinadamu haupo. Wanashangaa watu, wewe umeponaje ukimwi? Na wote tulikuwa tunachukua dawa pale dirishani, huwa tunakutana pale kwa Buruda, pale Chang'ombe tunakutana pale Pasada, pale Muhimbili na mshauri wetu mmoja. Wewe kwa kula dawa umeponaje? Kwa kumla Yesu Kristo uingilie na utendaji wa kiungu ambao hautokani na ubinadamu tu. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Kuna mtu bado hanielewi. Anasema ili ujue ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwa kumla Yesu Kristo, kwa kushiriki meza ya Bwana, tunapokea utendaji mwingine wa uponyaji ndani yetu, utendaji mwingine wa uhifadhi ndani yetu, utendaji mwingine wa ulinzi ndani yetu. Kuna maandiko, kuna maneno mengine niyamalizia, nasema hivi: mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile Baba amri. Yani hebu angalia kwamba kwa kumla Pasaka yule mavazi hayakuisha. Tena sio hayakuisha, hayakuchakaa. Neno kuchakaa lililotumika hapo hayakuwa makuukuu. Nilinunua kitambaa nikapeleka kwa fundi wangu anayenishoneaga suti. Kuna fundi mmoja mtaalamu wa vitambaa. Nilipofika nikamwambia nataka unishonee ule mshono ule mshono mzuri. Akaniambia, mchungaji, hakuna haja hiki kitambaa kukishona mshono mkubwa au kwa gharama hivi. Hivi kwanza wewe ningekushauri ukigawe. Nikamwambia kwa nini? Hiki hata ukakiweke tu kwenye kabati lako, kiweke tu, baada ya mwezi mmoja kitakuwa kimepauka. Yaani nikiweke tu kwenye kabati, kwenye drawer, baada ya mwezi mmoja kitakuwa sio mpaka ukifue. Kiweke tu kwenye kabati, ukifungie usikitoe. Mwezi mmoja kitakuwa kimepauka. Sasa ukakishone mahela yote ya nini? Hiki kama unakishona, shona tu ushonaji wa kawaida. Sasa anasema hivi, nguo zenu hazikuwa kuukuu, kukawa uhifadhi wa Mungu, miguu yenu haikuvimba kwa kula. Kwa hiyo kwa kula Pasaka au kwa kula ushirika mtakatifu tunapokea uhifadhi wa Mungu, ukombozi na kuhudumiwa. Unaweza ukaandika hivi: kuvimba miguu na kutokuvimba miguu na kutokuchakaa kwa nguo kuna ashiria uhifadhi wa Mungu uliotokana na kushiriki kumla mwana-kondoo. B, kutokuchakaa kwa nguo. No, kula kulishwa maana kuna wakilisha kuhudumiwa na Mungu kwa nje ya mipaka ya kawaida ya kibinadamu. Kuhudumiwa na Mungu nje ya mipaka ya kibinadamu. Kwa hiyo tunashiriki ili tuingizwe kushiriki mambo ya kiungu ambayo ubinadamu hauwezi kuyashiriki. Ndio maana tunashiriki ushirika mtakatifu. Na ndio maana unaitwa ushirika mtakatifu, kwa sababu tunashirikishwa mambo ya kiungu ambayo si rahisi kwa binadamu kuyashiriki. Hebu fikiria, nani leo katika dunia hii ambaye anaweza akavuka mto Yordani, akavuka bahari ya Shamu kwa miguu, bila daraja, bila meli, bila boti? Nani leo? Lakini kwa kumla mwanakondoo wameshirikishwa mambo ya kiungu. Kwa kumla mwanakondoo wameshirikishwa mambo ya kiungu. Soma mstari wa 11 mpaka wa 18. Wa 11 sura hiyo Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 11 hadi wa 18.
Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 11 hadi 18 nao nasema, jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, iliyotolewa maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu ili
Angalia kwamba unapotembea utaanza kuona umeunganishwa na nguvu ya mafanikio na ushindi kwa kumla mwana kondoo. Sasa usije ukafikiri nina akili, usije ukafikiri nina nguvu. Kwa kushiriki meza ya Bwana kunasababisha matokeo ya ajabu katika maisha yako ya mafanikio, ya ustawi, ambayo yatasababishwa na nguvu ya ushirika wako na Mungu. Ni andika hivi, nini maana ya ushirika mtakatifu? Andika nini maana ya ushirika mtakatifu. Andika moja, ushirika mtakatifu. Moja, ushirika mtakatifu. Mbili, meza ya Bwana. Mbili, meza ya Bwana. Tatu, chakula cha Bwana. Tatu, chakula cha Bwana. Nne, Kiyunani, ekaristi takatifu. Ekaristi takatifu. Tano, sakramenti takatifu. Tano, sakramenti takatifu. Sita, koinonia, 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 ambalo ni tafsiri yake ni kushirikiana na Kristo mambo ya kiungu yaende kwa wanadamu. Kwa nini ni ushirika mtakatifu? Kwa njia ya Kristo tunashirikishwa mambo ya kiungu sisi tulio wanadamu wenye mwili.
Tunashirikishwa uungu. Petro wa kwanza 4:10. Naomba nisaidie kusoma Petro wa kwanza 4:10. Leo ni mnisamee kidogo kwa sababu ndio siku ya mwisho na sitafundisha kwa upana kama nilivyokuwa napanuka jana. Taenda kidogo kidogo kwa sababu ya muda, ni ndo wa mwisho. Nataka nikufikisha ambapo unaweza ukashiriki meza ya Bwana kihalali.
Petro wa kwanza 4:10 nao anasema, kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Baada ya kushirikishwa tunashirikiana kwenye koinonia, kwamba kila mmoja anamshirikisha mwenzake. Ushirika mtakatifu ni kwamba wewe kwa njia ya Kristo umeshirikishwa mambo ya kiungu, lakini na wewe unashirikisha wengine mambo ya kiungu kwa njia ya kuwahubiri habari za Yesu Kristo, kwa lengo la kuleta umoja, kuondoa utengano kati ya mwanadamu na Mungu, kuondoa fitina. Ushirika maana yake kumshirikisha Mungu mtakatifu na wanadamu wenye dhambi ambao kwa njia ya Kristo na wenyewe wanafanyika watakatifu, halafu na wao wanashirikiana pamoja. Linabaki sio jambo la mtu binafsi, la pamoja kama kanisa, wote mnakuwa shirika moja katika Kristo Yesu. Efeso 1:13 na Wakorintho wa kwanza 12:13. Naomba tusome hapo wasomaji. Wa Efeso 1:13, Wakorintho wa kwanza 12:13.
Efeso 1:13 naye anasema,
nanyi pia katika huo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Wakorintho wa kwanza 12:13. Hakufungua tena.
Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 13 nao anasema, kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja.
Andika hivi, tunaposhiriki mwili mmoja wa Yesu Kristo, tunaunganishwa wote, tunakuwa hapa, hakuna mtakatifu, hakuna mwenye dhambi, hakuna muungwana, hakuna mtumwa, hakuna muungwana, hakuna bwana, hakuna wa mataifa, hakuna Waisraeli, hakuna Wayahudi. Wote tunaunganishwa kuwa watu mmoja katika Kristo. Andika, kwa nini huitwa ushirika mtakatifu? Leo naenda haraka kidogo. Kwa nini unaitwa ushirika mtakatifu? Ibada hii au tendo hili huitwa ushirika mtakatifu sababu huhusisha mwanadamu kushirikiana na Mungu kwa maana ya kuunganishwa na Mungu. Wakorintho wa kwanza 1:9. Wakorintho wa kwanza 1:9 na waraka wa kwanza wa Yohana 1:3. Tendo hili huitwa ushirika mtakatifu sababu huhusisha mwanadamu kushirikiana na Mungu, mwanadamu kuunganishwa na Mungu. Hebu naomba tusome, mmoja aliyesoma Wakorintho soma, mwingine asome waraka wa kwanza Yohana 1:3.
1:9 nayo inasema, Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu.
Muliitwa muingie kwenye ushirika wa mwanae, ule ushirika wa Mungu na Yesu Kristo. Tumeingizwa na wanadamu tuwe washirika kwenye ushirika huo. Sijui kama kuna mtu anaelewa hicho. Sijui kama unaelewa hicho. Mimi nilikuwa na kampuni yangu huko, nilipoamua kuanza mambo ya kichungaji nikawapa watu. Sasa juzi wamenifuata wananiambia, bwana, ulipoondoka wewe kampuni haipati kazi. Sasa imeshuka. Sasa rudi, turudishe tu jina lako mle ili watu waanze kutupa kazi.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mimi nikawaambia hivi, hebu nisikilize, labda kwa mfano huu utaelewa. Mimi rudisheni jina langu, ila nitawatafutia mtu ambaye atakaa humo, ambaye yeye atakizi hizo sifa za kampuni, atakidhi. Akiingia humo mumwandike na yeye ni mmiliki wa kampuni ambaye mnagawana naye share sawa. Sasa wanamshirikisha huyo mtu kwamba kwenye ushirika walibaki na ile kampuni watu wawili, wamshirikishe sasa awe na yeye ni mmoja wa wamiliki, na ndicho anachosema kwamba Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wana ushirika wa kwao tu ambao hakuna mwingine anayeingia, lakini kwa njia ya Yesu Kristo tumeingizwa na sisi kwenye ushirika huo kwa njia ya Yesu Kristo. Sasa tunashirikiana na Yesu, na ndio maana huwa tunafundisha shiriki meza ya Bwana, kwa sababu kushiriki meza ya Bwana wewe unahesabika mshiriki wa uungu wa ushirika wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaanza kushiriki yale mambo ya ushirika wa uungu mtakatifu. Lakini usiposhiriki, maana yake wewe hustahili kuwa mshirika wa uungu. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa Yohana 1:3.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:3 nao nasema, hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi na ushirika wetu.
Hilo tuliloliona tumelihubiri, ili na ninyi mpate kushirikiana na ushirika. Endelea na ushirika.
Ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo.
Ushirika wetu. Mungu wa mbinguni. Andika A, mwanadamu kushirikishwa, kukaribishwa, kuruhusiwa katika nafasi ya uungu na utakatifu na ukamilifu sawa sawa na Mungu. Ndio maana anasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo. B, kuondoa utengano ufa kati ya mwanadamu na Mungu. Ushirika unaondoa utengano kati ya mwanadamu na Mungu. C, kuwafanya wanadamu na Mungu kuwa sio wawili wanaotofautiana, bali wenye uhusiano mzuri, wenye mahusiano halisi ya upendo na ya furaha. D, kuwafanya wanadamu walio tofauti kwa rangi, kwa lugha, kwa kabila, kwa dini wawe mtu mmoja katika Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa njia ya kushiriki tunashiriki mwili mmoja, roho mmoja, ubatizo mmoja. Kwa kushiriki mwili wa Kristo, mimi na wewe tunakuwa mtu huyu. Na ndio na basi tu nyinyi hamjui tu. Yaani mngejua vizuri maana hii. Kule yani tunaondolewa hali ya kwamba huyu Mbese, huyu Ngasa, wote tunaitwa mwana wa Mungu. Tunaondolewa hali ya kwamba huyu wa Mbeya, huyu wa Kigoma, huyu wa Songea, tunaitwa wote wana, wote tunapewa cheo kimoja, watakatifu. Yaani ushirika mtakatifu unatulevo, hakuna wa maana sana na wa maana kidogo, wote tunalingana kwa njia ya ushirika mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14 hadi wa 18, halafu tutasoma wa 20 hadi 22. Hebu tusome hapa. Wakorintho wa kwanza. Leo nawaambia tofauti jana. Jana nilikuwa nimejimwaga kuhubiri kwa sababu nilikuwa najua siku ya leo ipo, lakini leo nifundishe vitu tu kwa ufupi sana.
Wakorintho wa kwanza 10:18 nayo inasema
10:14 hadi 18.
Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama na watu wenye akili, lifikirini ninyi ninenalo. Kikombe kile cha waraka tukibarikicho.
Kikombe kile cha baraka tukibarikicho,
Je, si ushirika kwa damu ya Kristo?
Hicho kikombe sio ushirika wa damu ya Kristo? Kile kikombe tunachonywea, tunachokibariki, sio ushirika wa damu ya Yesu Kristo?
Mkate ule tuumegao,
Ule mkate tunaoumega kukushirikisha,
si ushirika wa mwili wa Kristo?
Hatushiriki mwili wa Kristo wote?
Kwa kuwa mkate ni mmoja,
Kwa kuwa huo mkate tunakata ni mmoja,
sisi tulio wengi tu mwili mmoja.
Huo mkate sisi tulio wengi unaondoa wingi wetu, unatufanya kuwa mtu mmoja.
Kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja.
Kwa kuwa wote tumekula mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo hakuna aliyeokoka zamani wala aliyeokoka jana. Wote tunakuwa mwili huu. Tunakuwa kitu hiki kwa kushiriki mwili wa Kristo. Wewe unashiriki kikombe gani? Si damu ya Yesu?
Amen.
Unashiriki mwili gani? Si mwili wa Yesu?
Amen.
Sasa tumekula mwili mmoja. Tumepata heshima moja mbele za Mungu na sifa moja. Lakini kuna maneno hapa sasa tunaanza kuingia ndani kidogo. Kuna maneno hapa. Anasema kwa ajili ya hayo ikimbieni ibada ya
sanamu.
Kwa ajili ya yapi? Yapi? Kwa ajili ya haya. Haya ya sasa tutayaona. Hebu usome mstari wa 20 hadi 22.
Anasema, sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami
Naona tuache tu hapo tuwahi. Tuangalie neno kwa ajili ya haya. Haya ni yapi? Kabla ya kushiriki meza ya Bwana, nisikilize vizuri. Uhakikishe umekimbia ibada ya sanamu. Tahadhari. Usishiriki meza ya Bwana na ibada ya sanamu. Hicho ndio tahadhari. Na ndio maana mchungaji anayejitambua huwa hashirikishi meza ya Bwana bila kufundisha. Mchungaji anayetambua huduma yake hawezi kushirikisha meza ya Bwana bila kufundisha. Unaamka tu leo tule meza ya Bwana. Na ndio maana natangaza kabisa siku hizi zitakuwa kwa ajili ya mafunzo, kwa sababu nikishirikisha meza ya Bwana vibaya, Biblia inasema kwa sababu hiyo wako wengi kati yenu wamelala. Neno walilotumia wamelala Kiswahili, Kiyunani wamekufa. Kanisa la kwanza walikufa Wakristo wengi kwa sababu ya kushiriki vibaya meza ya Bwana. Pili anasema na wengi kati yenu hawawezi, walikuwa wamepooza. Tumepata kanisa linaweza likapata magonjwa ya ajabu kanisani. Magonjwa makubwa ya kutisha, matauni. Neno moja gumu niliongee tu, lakini kwa sababu nafundisha. Unajua kuna vitu vingine. Nilikuwa naongea na kakaangu, babake Michael, mimi ndio ninayemfuata. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninamfuata baada ya yule wa Moshi, akaja huyu aliyekuja juzi baba yake Adieli, akaja yule ndio mimi. Nikaa naongea naye jana. Yuko kitandani anaumwa hoi. Sasa nikaa naongea naye hivi kwa habari ya Mungu ikoje? Akaongea neno moja, nikamwambia hebu rudi tembea na kupita kwenye njia zako. Nikawa namuonyesha, nikamwambia mimi ni mwalimu, nakufundisha tu, nikukuonyesha. Moja, sisi kwenye ukoo wetu sisi tuliitwa, Bwana asifiwe. Kwenye familia yetu Mungu alituita, sio utani, sisi tuliitwa. Yaani sio kitu tunabahatisha. Hii kazi hatuifanyi tu kwa sababu tunaifanya. Sisi tuliitwa. Tena kwa lazima Mungu alituita Kwa nguvu zote. Na Mungu akajidhihirisha kwetu kwa nguvu sana. Si kwa nguvu, sio kidogo. Sio kidogo. Nikamwambia kwenye wito kuna watatu wamekufa kwa sababu ya wito. Kwa familia yetu kabisa kuna watatu wamekufa. Yaani wamekufa kabisa kimwili kwa sababu ya wito. Lakini kuna wawili wanateseka. Nikamwambia kwa habari ya wito. Nikamuuliza kwa habari ya huduma za madhabahu tunapozifanya hizi, umezifanyaje? Akasema kweli ninakumbuka kuna kipindi nimeshiriki meza ya Bwana isivyo sahihi. Nikamwambia mpigie mchungaji wako, askofu wako. Leo askofu wake kanipigia. Akaniambia huyo amenipigia, ameniambia hivi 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 hivi. Nikamwambia yeye, mimi nilikuwa namfundisha. Kwa hiyo wewe ndio mchungaji wake utajua, mimi hainihusu tena. Anasema kwa habari ya hayo, hayo ni yapi? Kabla ya meza ya Bwana kuna mambo ya kutazama. Soma sura ya 10 ya Wakorinto wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 11. Hayo ndio tutayaona hapo. Hayo yanayoitwa kwa habari ya hayo yaliyotajwa kwenye mstari wa 18, kwa habari ya hayo ikimbieni ibada ya sanamu. Ni mambo gani haya yaliyotajwa hayo? Yanaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Hebu soma.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari.
Na anasema sipendi mkose kufahamu kwamba baba zetu walipita wote chini ya wingu. Maana yake walitembea. Hebu sikiliza, lile wingu ulikuwa ni alama ya uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu limewafunika. Kwa hiyo wanatembea Mungu na hatua za Mungu. Mungu anapokwenda ndio wanakwenda. Wanapotembea utukufu wa Mungu umewafunika. Anasema hilo msikose kujua. Kwa habari ya meza ya Bwana kuna watu walitembea na Mungu. Ehe.
Wote wakapita kati ya bahari.
Wote wakavushwa kwenye bahari.
Wote wakabatizwa wawe wa Musa.
Kwenye bahari walipopita, baharini pale walibatizwa ili wawe wa Musa. Wakapokea ubatizo kama sisi. Ehe.
Katika wingu na katika bahari.
Ubatizo kwa wingu na kwa bahari. Ehe.
Wote wakala chakula kile kile cha roho.
Wote walishiriki meza ya Bwana, wakala chakula cha roho. Neno la Kiebrania lililotumika hapa, chakula cha roho, kimeitwa chakula cha mahodari. Chakula cha mahodari, neno la Kiebrania lililotumika hapa, maana chakula cha malaika. Ehe.
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho.
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho. Ehe.
Kwa maana waliunywea mwamba wa roho aliowafuata.
Kwa sababu na wao walishiriki katika kikombe tunachokishiriki sisi kwa njia ya Yesu kugeuka mwamba akatoa kikombe wakanywa. Ehe.
Na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Huo mwamba ulikuwa ni Kristo huyu ambaye sisi leo tunashiriki meza ya Bwana kwake. Ehe.
Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao.
Lakini wengi sana katika hawa Mungu hakuwa na ushirika nao. Hilo ndio jambo la muhimu. Ninaomba hapo zingatie. Yaani mtu uwe hapa ninapofundisha, hapa ukae hapa. Wengi hawakuwa na ushirika wa kweli na Mungu, ila walikawa wanashiriki meza ya Bwana, lakini hawakuwa na ushirika wa kweli wa maisha yao wao na Mungu. Wanaishi maisha ya dhambi, hawana ushirika wa hofu ya kweli na Mungu, si watakatifu kweli, lakini wakawa wanashiriki meza ya Bwana. Ehe.
Maana waliangamizwa jangwani.
Hiyo ndio sababu Mungu kwa kuona kwamba wameshiriki kumla mwana-kondoo kule Pasaka ya Misri, wameshiriki ubatizo pale bahari ya Shamu, wameshiriki meza ya Bwana kwa kukinywa kikombe pale kwenye mwamba, Mungu hakupendezwa nao kwa sababu hawana ushirika wa kweli. Ehe.
Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusio watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani.
Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye uasherati kama wengine wao waliofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala
Yaani Mungu akaleta kifo cha ajabu watu 21,000. Hebu naomba utafakari kidogo. Mungu alikuwa anawachukia sana hawa. Sinaomba unikutafakari. Wewe na wale, nani ambaye kwa Mungu ni wa maana sana? Tafakari tu. Ndio maana Paulo anaposema tunapokwenda kushiriki meza ya Bwana, jambo la kutafakari, usiwe mwigizaji tu unashiriki meza ya Bwana, kumbe katika moyo wako wewe hunaga ushirika na Mungu. Wale mnaosinzia naomba simameni. Wale mnaosinzia naomba simameni. Mpaka niwataje kwa majina. Wale mnaosinzia naomba simameni. Naomba msicheke, naomba msicheke. Mimi niko mbele za Mungu. Mimi nafundisha kuepusha watu nisiwashirikishe meza ya Bwana yakawapata mabaya wakafa, wakapooza, ikawapiga meza ya Bwana. Naomba wale mnaosinzia simameni. Moja ya kitu ambacho sisi wachungaji tunapewa tahadhari kubwa ni kushirikisha meza ya Bwana. Kwa sababu ninapokushirikisha tu wewe bila kujua, kumbe na kuua. Unaposhiriki kile kikombe ninachokupa, tumekibariki damu ya Yesu aliyemwaga msalabani. Yesu alimwaga damu msalabani akiwa uchi wa mnyama. Huwa na wavi wanatheolojia wameshindwa kuonyesha hivyo, wakatengeneza kinepi wakafunga funga, lakini kiukweli hakuwa na hata hiyo nepi. Hiyo damu iliyodhalilishwa hivyo, mtu anaishiriki bila kujipambanua. Niwape akili moja. Siku zote unaposikiliza neno la Mungu usilale. Ukiona unasinzia, sisi kwetu kwenye vyuo vya Biblia, hata mimi, hata kwenye semina zetu wachungaji, nikiona nashikwa na usingizi huwa nasimama, naenda kusimama nyuma kule na kuwa nasikiliza nimesimama. Hata mimi, hata maaskofu, sisi tuna sheria hiyo, kwa sababu kusinzia Mungu alikuwa anasema na mimi. Nilitaka kusema nini? Edu tumalize hili andiko hapa, nimalize kwa kuyafafanua. Nisikilize. Kuna katika hii Wakorinto inasema hivi: A, walibatizwa ubatizo kama sisi. B, walikula mkate ushirika kama sisi. C, walinywea kikombe kama sisi. Wakashiriki ushirika bandia usio halisi. Yaani wanashiriki meza ya Bwana lakini kihalisia hawana ushirika wa kweli. Anasema kwa sababu hiyo Mungu akawaangamiza wote, watu 20,000 na. Tunapokwenda kushiriki meza ya Bwana, tunafundisha ili upate kujua ya kwamba haimpasi mtu yeyote kushiriki tu kwa kuniridhisha mimi mchungaji au waumini. Unatakiwa kama kuna dosari leo, una changamoto yoyote ya mahusiano yako na Mungu leo uanze kumlingana Bwana kwa nia ya kutomkosea tena. Ninarudia tena, ukishiriki hivyo hivyo bila kurekebisha, unafanya ibada ya sanamu. Anasema kwa ajili ya hayo ikimbieni ibada ya sanamu.
Ambayo tunashirikiana na Mungu kwa nje, kwa matendo ya sheria, lakini kwa utu wa kweli wa ndani, kwa nia ya kweli ya ndani, hatuna ushirika wa kweli na Mungu. Wapendwa, Mungu sio mwanadamu. Wapendwa, Mungu sio. Na alipomtoa Yesu msalabani, sio kwamba amemrahisisha sana. Neno linasema kwamba yeye asiyemwachilia mwanae, asiyemwachilia hana sababu ya kumdhalilisha hivyo, hana sababu ya kumfanya surubiwe, hana, ila upendo wake ulimsukuma, upendo wa wanadamu na huruma zake, wakabidi amruhusu aende msalabani. Sio kwamba Yesu hakuwa au alikuwa amepoteza thamani mbele za Baba au amekuwa kitu tu cha kawaida atolewe. Hapana, alimwadhimisha mno, na ndio maana hata wakati anasurubiwa pale msalabani yuko uchi, Mungu alifumba macho asitazame. Sasa tunapokwenda kushiriki meza ya Bwana, kila mtu ajihoji, ajiulize. Ngoja nimalize maandiko haya. Hebu naomba nisomee Kutoka 14 mstari wa 15 hadi 16. Kutoka 14 mstari wa 15 hadi 16.
Kutoka 14 mstari wa 15 hadi wa 16 nao nasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Ehe.
Waambieni wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Ehe.
Mstari wa 17, naam, tazama nitaifanya mioyo
Ishia tu hapo, ishia hapo.
ya Wamisri.
Nilikuwa nataka kudhibitisha mambo ambayo Mungu alitenda kwa kuwaheshimisha, awashirikishe mambo ya ubatizo. Lakini soma Hesabu 11:4 na Kutoka 12, mwingine afungue Kutoka 12:37 na 38, na mwingine afungue Kutoka 32:1 hadi 6. Hebu naomba tusome maandiko haya.
Hesabu 11:4 nayo inasema, kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao.
Hebu tafakari hilo neno, mkutano wa
Wafuasi.
naomba nitutamke wote, ni mkutano wa
Wafuasi
nani? Ana Biblia ya Habari Njema? Ana Biblia imeandikwa Habari Njema? Hamna? Au hamjui kuzitofautisha Biblia zenu? Mkutano wa wafuasi. Ehe.
waliokuwa kati yao.
Waliokuwa kati, ina maana wao sio sehemu yao, ila wamewafuata. Tofautisha hili neno kwamba mkutano wa wafuasi hawa sio Waisraeli kwa asili, sio watu walio kula Pasaka, sio watu ambao wamechinja damu wakatakaswa, ila walipoona Waisraeli wanaenda na wenyewe wakawafuata Wamisri. Andika hivi, hawa ni Wamisri waliofuatana na wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Ehe.
Wakashikwa na tamaa.
Ehe.
Wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule?
Hebu ishia tu hapo. Manunguniko ya wana wa Israeli yaliyomkasirisha Mungu akawaua yalianzishwa na watu ambao hawana ushirika wa kweli na Mungu. Ushirika wa kweli na Mungu hapa ulianzishwa kwa kumla mwana-kondoo, kwa kuipaka ile damu, kwa kuila ile Pasaka. Yesu Kristo kama kweli ameingia ndani yako, una ushirika wa kweli wewe na Mungu. Wao wakaanza kunungunika, Wakasema sasa humu tunatembea tunakula maana tu, hakuna chakula kingine, nani atutafutie chakula kingine? Na wana wa Israeli wakaingia kulia pamoja na watu ambao sio wazaliwa. Sikiliza, hebu nisikilizeni wana wa Mungu, natamani niwasaidie sauti ya Mungu isikike kwenu. Katikati ya nyumba ya Mungu kuna watu wengine hawana ushirika wa kweli na nani? Na ndio wanaoanzaga kunungunika juu ya kazi ya Mungu. Sasa kila siku kufunga jamani, semina tunamaliza nauli, kila siku jamani michango, manunguniko ya watu ambao hawana ushirika wa kweli na nani? Anasema wao wakaanza kulalamika na wana wa Israeli wakajiunga kulia nao. Kweli tunataka vitunguu, tunataka nyama, Musa umetuchosha na maana tu tunakula maana tumechoka. Mungu akakasirika. Na tuzungumze nini? Paulo anasema ili tuyaepuke haya Mungu aliyowafanya. Wensema wengi wetu walipita kwenye lile wingu, wengi wetu walibatizwa, wengi wetu waliunywea mwamba, wakala kile chakula cha roho, lakini Mungu alikasirishwa, hakupendezwa nao. Mungu hataki kufanya ushirika ule ambao kwa ndani hatuna ushirika wa kweli na Mungu. Umemaliza hiyo? Kutoka 12:37 hadi 38.
Kutoka 12:37 hadi 38 anasema, wana wa Israeli wakasafiri kutoka Ramesesi mpaka Sukosi. Walipata hesabu yao kama watu 600,000, watu waume walikwenda kwa miguu bila kuhesabu watoto. Na kundi kubwa la watu waliochangamana mno wakakwea pamoja nao, na kondoo na ng'ombe, wanyama wengi sana.
Na kundi la watu wasiohusika kwenye wokovu ule, kwenye ukombozi ule, wakachangamana nao. Ushirika meza ya Bwana hapaswi kuwepo mtu asiyehusika na Kristo. Kama wewe hujawahi kuokoka, kama wewe hauna ushirika na Kristo, au ushirika wako uliharibika, leo kabla ya kutoka kwenye mlango huu, hakikisha una ushirika wa kweli na Kristo. Kabla ya kutoka kwenye mlango huu, ushirika wako ulioharibu kwa namna yeyote. Anasema wana wa Israeli wakasafiri na kundi kubwa la watu wasio wa Israeli ambao hawakuchinja kondoo ili wawe na ushirika na Mungu, hawakumwaga damu ili wawe na ushirika na Mungu, hawakumla yule mwana kondoo ili wokovu ule wahusu yale mahusiano ya upatanisho kati ya Mungu na wana wa Israeli. Maana hata wana wa Israeli waliambiwa wachinje kondoo kwa sababu na wao wakiwa Misri waliasi, wakawa wanaishi maisha ya kipagani, wakaabudu miungu mingine ya Wamisri wakaitumikia, mpaka wakamwambia Musa, Musa, tuache tu tuitumikie miungu ya Wamisri, maana wanatuhifadhi hai, hawatatuua. Lakini Mungu ili arudishe ushirika na wao akasema kila mmoja achinje mwana kondoo, ile damu inyunyizwe kwake, alafu yeye mwenyewe amle yule mwana kondoo. Yesu ahusike na maisha yake peke yake, ndipo atakuwa mshirika wa Yesu Kristo na mshirika wa Mungu. Sasa wakajiunga watu wengine, wakaambatana nao, hawana ushirika na Mungu. Hatupaswi ndani ya nyumba ya Mungu kuwa na watu ambao wanaambatana na sisi, hawana ushirika na Mungu. Tunapofika kwenye ibada kama hizi, tutawaua, tutawaangamiza. Ni vizuri kumrudia Mungu. Naomba nihitimishe, muda wangu naenda kuisha. Andika, Yesu anafundisha, yeye hasa ndiyo hicho chakula halisi kitokacho mbinguni kinachosababisha uzima badala ya kufa.
Na yeye mwenyewe amesema baba zenu walikula maana wakafa. Injili ya Yohana 6:31 hadi 35.
6.
Injili ya Yohana 6:31 hadi 35. Na utaluka usome mstari wa 48 hadi 51. Na Ufunuo 2:17. Yesu anasema kile chakula walikula wakafa, mimi ndicho hicho chakula. Ehe.
Baba zetu waliila maana.
Soma vizuri.
Baba zetu waliila maana jangwani kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu amewapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote aniapao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka.
Naomba andika tu hii mistari nisisome. Utasoma na mstari wa 48 hadi 51 na utasoma Ufunuo 2:17. Andika umuhimu na ulazima wa meza ya Bwana au ushirika mtakatifu. Umuhimu na ulazima wa meza ya Bwana. Umuhimu na ulazima wa meza ya Bwana. Andika A. Kiebrania wanasema anamnesi. Anamnesi. Umuhimu wake unaitwa anamnesi, yani lengo kukumbuka kwamba tumekombolewa, tumetolewa dhambini. Hata kwa sisi ambao, hata kwa wewe ambaye hujatenda dhambi, uko vizuri, ukumbuke kwamba sio wewe umejitahidi, ni Mungu amejitoa kukutakasa. Damu ya Yesu ndio iliyokutakasa. Anamnesis. Kwamba hali ya wokovu wetu, haki yetu, msamaha wetu wa dhambi umetokana na mauti ya Yesu msalabani. Kumbuka Yesu alichofanya kwa ajili yako. Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Naomba tusome. Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Soma.
Naye akisha kushukuru akaumega akisema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
B ni esbaristia. Ni kuonyesha shukrani, ni kutambua pendo la Kristo na kulipa heshima na kuthamini wokovu tulioupata kwa upendo. Kushiriki meza ya Bwana ni kuthamini alichokufanyia Yesu, ni kuheshimu alichofanya Yesu msalabani, ni kuheshimu Yesu alichokutendea, ni kuheshimu utakaso uliotakaswa, ni kufurahia utakaso. Si ni koinonia, ni kushirikishwa hali za Kristo. Kushiriki meza ya Bwana ni kushirikishwa mambo yafuatayo. Kristo ni mmoja na Baba na Roho, na wewe kuwa mmoja kati ya Baba, Mwana na Roho. Kama ambavyo Mungu hatendi dhambi, na wewe unakuwa usiyetenda dhambi.
C, ni kujiweka wakfu ili kutenda mapenzi ya Mungu. Kushiriki meza ya Bwana ni kujiweka wakfu ili kutenda mapenzi yote ya Mungu kwa ukamilifu katika dunia hii. D, ni kupokea hali ya kushinda nguvu ya mauti. Ni kupokea hali ya kushinda nguvu ya mauti. Hii ni kuunganishwa na unyakuo. Unaposhiriki meza ya Bwana unaunganishwa na unyakuo. F ni kupewa uwezo wa kumiliki pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho na duniani. Yesu atatawala miaka 1000 pamoja na watakatifu, na sasa anatawala malango yote ya uzima na ya mauti. Anatupa na sisi. Sisi hatunapewa kufa kwa mapenzi ya Mungu. Mbingu ndio zinaamua kufa kwako, sio ajali, sio pepo, sio majini, sio uchawi, sio njaa, sio magonjwa, ila mbingu zikisema tuondoke ndio tunaondoka. Lakini pia ni kupewa utawala pamoja na Mungu milele na milele. Na mwisho nahitimisha kwa kusema Mungu hapendi kuona mtu kwamba ni muovu hawezi kushirikiana naye. Yaani Mungu hamuoni mtu ambaye ni muovu sana hastahili kuwa na ushirika naye. Mungu anamtaka muovu sana atubu, atakaswe ili ashirikiane naye. Mungu anamtaka yule muovu sana kuliko wote atubu ili ashirikiane naye. Naomba usimame. Naomba nieleze mambo yafuatayo. Nisikilizeni kwa makini. Watu ambao hawatashiriki meza ya Bwana ni watu tu ambao hatujawabatiza ubatizo wa maji mengi. Narudia tena. Watu ambao hawatashiriki meza ya Bwana ni wale tu ambao hatujawabatiza ubatizo wa maji, na wale ambao aidha kwa sababu ya umri hawajafikia kuwa wamebatizwa kwa sababu ya umri, bado ni watoto. Mara nyingi watu wengine wamekuwa wanauliza kwamba mimi sijawahi kufunga ndoa, ninawezaje kushiriki meza ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa Wakorinto inasema mtu akiokoka na ana mume asiyeamini naye anakubali kukaa naye, huyo anaweza akashiriki meza ya Bwana. Bwana asifiwe. Yaani hata kama mume hajaokoka kabisa na hata kama hajui Yesu yoyote, anaishi maisha yoyote, lakini yule aliyeokoka na wanakaa na mumewe haimzuii kushiriki meza ya Bwana, maana yeye ana ushirika, neno hili ushirika, ana ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mtu wa pili ambaye hatumruhusu kushiriki meza ya Bwana ni yule aliyeanguka dhambini. Ndio maana ninasema hivi, Biblia inasema hivi hapa. Biblia imetoa ushauri hapa, inasema mtu yeyote asikitwae kikombe na kukishiriki kwa haraka bila kujipambanua, Na ajipambanue kwanza, atafakari, atambue pale ambapo yeye anajisikia hayuko vizuri na Mungu. Amwendee Mungu, amwambie Mungu, ni Mungu nisamehe. Funika macho yako. Funika macho yako. Naomba ujitafakari wewe. Wewe. Semina hii nimeifanya kwa malengo kwamba asiwepo mtu ambaye ana mgogoro na Mungu. Kuna watu kwa kujua kabisa lakini wamekosea na wakiwa wanajua. Mmoja leo akanipigia simu, baba, mimi nashtakiwa, nina karibu miezi 4 sijalipa zaka na ninajua kabisa. Nikamwambia mlingane Mungu, omba rehema, omba msamaha. Lakini ukiomba msamaha usirudie tena jambo hilo. Alilia sana, alikuwa kazini. Kalia sana, baba, mimi naomba Mungu anirehemu. Na ameahidi atanitafuta akitoka kazini. Kwa chochote ambacho wewe unamwona kabisa kwamba Biblia inasema msikishiriki kikombe, kukinywea kikombe hiki isivyostahili. Roho wa Mungu akusaidie. Kwa kawaida wewe ni mtu mzima, madhabahu naijua, sio mpaka tukuite kwamba njoo madhabahuni. Nishasema mtu ambaye anajitambua hapa, sizongei na watoto wachanga kiroho. Wewe kama unamwona Mungu kwamba hapana, nataka kumlingana Mungu, nataka kurekebisha na Mungu kwa namna yeyote. Nina watu watatu wamenipigia simu, wanasema baba, tumeiona ibada ya meza ya Bwana, Mungu atashuka kwa nguvu. Watu watatu wamenipigia, mwingine amenipigia saa 8 karibu na nusu nikiwa natokea Mikocheni. Anasema baba, nimeona nguvu za Mungu zimenifunika nikiwa huku, nimeshindwa kufanya kazi, lakini Roho wa Mungu anasema atatembea kwa nguvu kwenye ibada. Na ninaomba kama unakuja mbele uwe unamaanisha kwamba hutarudia kosa lolote. Hiki ni kikombe cha damu ya Yesu Kristo. Huu ni mwili wa Yesu Kristo. Alikufa msalabani yeye. Unapokishika kukishiriki, uwe umemaanisha kwamba naomba Mungu kupatana na wewe. Naomba Mungu msamaha. Naomba nisaidie tena nisitembee kwa kukosea. Nitembee katika mapenzi yako. Ili isije kwamba baba zetu walitembea katika wingu wakabatizwa wawe wa Musa, lakini wengi wao wakafa siku moja, watu 20,000 na wakafa. Damu imebubujika ni ya Imanueli, wakio wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakio.
Wa wakioga
Hebu tafakari wakati tunaimba wimbo huu.
taka uta
Wakati tunaimba huu, tafakari. Ilimpa kushukuru mwivi mautini, nami nisi yeuzuru yani safi ndani, Yali safi ndani, yali safi ndani, nami nisi.
uduru
Hebu imba wimbo utakaoingia kwenye moyo wako, ruhusu Roho Mtakatifu.
Safi ndani.
Kondoa kuuawa, damu ina nguvu.
Wako wote
Kuoko kwa utimilifu, kwa utimilifu, oh, kwa utimilifu. Oh, damu ya Yesu
wote
iwatakase wote ambao wanaukaribia msalaba sasa, wale wanaoendea msalaba kwa toba ya kweli. Hebu nenda mbele za Mungu kajitakase, katubu mwenyewe.
Tangu damu yako kunisafi kale, nimeimba sifa
Sifa zako taimba milele, taimba milele, oh, oh, taimba milele. Damu imebubujika ambayo inakutakasa.
Nimeimba sifa zako daima milele, nikifata zidi kuimba sifa za wokovu. Ulimi ujapo nyama vumbi ni mwa ufu, vumbi ni mwa ufu, uvumbi ni mwa ufu. Ulimi ujapo nyama vumbi ni mwa ufu.
Kila mmoja nenda mbele za Mungu, nena na Mungu, sema na Mungu, nena na Mungu. Yesu yeye aliyemwaga damu, damu ni yake. Yeye ndiye anayekutazama, ndiye anayeukagua moyo wako, ndiye anayezikagua nia za moyo wako, ndiye anayekagua maisha yako. Nenda mbele zake, ongea naye, mwambie naomba kuwa na ushirika wa kweli na wewe, nisiwe mkutano wa wafuasi, nisiwe mmoja wa waliowafuata watakatifu, bali mimi niwe mtakatifu, niwe na ushirika wa kweli na wewe Yesu. Hebu mwambie Mungu, naomba ushirika wa kweli na wewe. Mwambie Mungu, naomba niwe na ushirika wa kweli na wewe. Mwambie Mungu, naomba niwe na ushirika wa kweli na wewe. Mwambie Mungu, yeye ni mwaminifu. Damu yake iliyomwagika msalabani itakuosha, itakutakasa. Yeye ni ana damu takatifu. Yeye anapenda kukushirikisha utakatifu.
Anapenda kukushirikisha wema wake, anapenda kukushirikisha huruma zake, anapenda kushirikisha upendo wake kwako. Hebu mwambie Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, nichovye kwenye damu ya Yesu Kristo, nitakase kwa damu ya Yesu Kristo, nioshe kwa damu ya Yesu Kristo, niumbe upya nia yangu na moyo wangu na roho yangu, niumbe upya maisha yangu, niumbe upya wokovu wangu, imani yangu, umba upya, nitakase upya Bwana, ili nitembee katika kweli yako. Nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie Baba, nisaidie Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Rila baborila karia baborila bosai rila yebe koria takereba siri renalema morila beshika. Baba, wewe ndiye uliyeteswa msalabani, wewe ndiye uliyemwaga damu kwa ajili yetu. Sisi tulikuwa na hatia, tulikuwa waovu, ili utushirikishe wema wako, ili tushirikishe utaua wako, ili tushirikishe utakatifu wako, ili tushirikishe mapenzi yako, ili tushirikishe uaminifu wako, ili tushirikishe haki yako. Wewe Yesu tutakase, Yesu tuoshe, Roho wa utakaso ututakase maisha yetu. Takasa wanaume na wanawake hawa mbele zako Baba, utusamehe, ututegemeze kwa roho ya utauwa, kwa roho ya wepesi, kwa roho ya utakatifu, kwa roho ya kicho, kwa roho ya utukufu wako Mungu. Tusije tukatembea kama na hawa waliotembea katika wingu, wakala mana, wakanywa, wakakinywea kikombe, lakini wakafa. Bali sisi Bwana tukinywee kikombe, tuwe wazima, tuwe hai, mabubujiko litokee ndani yetu, na uzima utokee ndani yetu, na maisha yetu yakatakaswe, na maisha yetu yakaponywe, na maisha yetu yakaokolewe. Baba asante, Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, Baba ubarikiwe. Ninakutukuza Roho Mtakatifu, wazijua mioyo yetu, wajua nia zetu, wajua roho zetu. Tuoshe Yesu, damu yako inenayo mema iliyomwagika msalabani kwa ajili ya hatia zetu, kwa ajili ya makosa yetu, kwa ajili ya dhambi zetu. Ituoshe Bwana, itutakase Bwana, ituoshe Bwana, itutakase Bwana, utuoshe Bwana. Neema yako iwe ije juu yetu, utushirikishe ushirika pamoja na Baba, utushirikishe ushirika pamoja na Mwana, utushirikishe ushirika pamoja na Roho Mtakatifu, utushirikishe utakatifu wako, utushirikishe uhai wako, utushirikishe uzima wako, utushirikishe ufufuo wako, utushirikishe nguvu zako, utushirikishe mema yako, utushirikishe uzuri wako, utushirikishe baraka zako. Baba asante, Baba asante, Baba asante. Neema yako iwe juu yetu, neema yako iwe juu yetu.